Ukisoma utagundua haya ni mambo yasiyoruhusiwa. Yametajwa mambo mengi hapa. Naomba tutumie muda wetu vizuri kwa kuchangia kwa kufuata masharti ya kanuni. Yale mambo yasiyoruhusiwa tujiepushe nayo, maana kila wakati tutakuwa tukipotezeana muda katika mambo ambayo tuna uwezo wa kutumia vinywa vyetu sisi kama viongozi kuzungumza sawasawa na kufikisha hoja inavyotakiwa. Mheshimiwa Msigwa, naomba uzingatie masharti ya kanuni ya 64.
Mheshimiwa, naomba unitunzie muda wangu. Ninachokisema alichokifanya mtukufu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli sio kipya. Maanake mnamshangilia hapo, Tanzania ni Columbus amegundua bara la Australia. Tume ya kina Maige hapa wapo, wakina Zitto, haya mambo waliyazungumza. Alivyoingia Ikulu tulitegemea angeona mafaili, kitu gani kifanyike kuhusiana na matatizo ya tasnia hii ya na baraza la mawaziri, na yeye alikuwepo. Sasa hapa mmebeba ngoma, mnashangilia kama kuna tumevumbua bara lingine, wakati ni mambo yenu wenyewe. Kama waungwana nyinyi, kama nyinyi ni waungwana CCM, mngewaomba radhi wa Tanzania kwamba tumechafua sebule. Sebule tumeweka hali mbaya ya hewa, tunawaomba radhi, tumewakosea. Sasa mnazunguka hapa kwa mlango wa nyuma kama vile sisi wote watoto, eti tumpongeze rais, nchi ni ya wote. Siku zote mnasema ndio hapa, haiwagi nchi ya wote hapa kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Tunajitoa ufahamu, ndio. Tume ya kina Maige hawa walienda, walizunguka nchi nyingi duniani na walilipwa hela nyingi sana. Tume ya Bomani ya Maki Bomani,
Mheshimiwa Msigwa, umetoka kukumbushwa yule ni mheshimiwa mbunge, kwa hiyo anaitwa Mheshimiwa Maige. Tafadhali, ili hizi kanuni tusizipungukie, tumetunga wenyewe. Wewe unaitwa mheshimiwa, mwite na yeye mheshimiwa, ili tusiwe tunarudia rudia haya mambo haya.
Mheshimiwa Maige na wenzake walizunguka dunia nzima. Sasa leo mnakuja hapa tumpongeze rais, na nataka niwaambie Watanzania, hizi lugha tunazozungumza hapa, Watanzania hapa kuhusu investors. Unajua kuna mtu mwingine tunapozungumzia investors hao wa madini, unadhani labda wana invest kama kibanda chako cha unachouza mkaa huko nyumbani. Na wengi hapa mnazungumza kwa sababu hamjaenda kwenye migodi mkaona heavy investment walizoziweka kule ndani. Kwa hiyo sio kitu cha dakika moja unadhani kwamba unaweza kuambia toka leo ingia leo. Is a heavy, ni hela nyingi. Na muwaulize wenzenu waliotangulia, tulifanya nini kwenye Doans tulivyojaribu kutaka kuwapeleka mahakamani? Mnasimama tu hapa mnasema tuwapeleke mahakamani, tutaenda. Sio kitu kidogo tunachocheza nacho hiki hapa. Na ukiwapoteza investors sio kitu kidogo. Hakuna mtu wa upinzani anayetaka tuibiwe. Sisi tunachozungumza ni namna jinsi method iliyotumika, namna ya kufanya haya mambo. Na tumezungumza miaka mingi toka wakati wa Mwinyi kwamba watu wanaingia vibaya mkabisha, na ndio tabia yenu. Tulivyokuja na swala la katiba lilitoka kwetu, mkalivamia, mkashindwa kulimaliza. Tulipokuja na swala la elimu bure, mkashindwa kulimaliza. Tuliwaambia haya madini nayo mnakosea tena. Narudia tena, narudia tena, when you are lost, speed is useless. Ukipotea huongezi accelerator, ukanyagi mafuta, unasoma ramani. Na ramani pekee mngechukua ile tume ya Bomani, soma anasema nini, na ndio tungetakiwa kukifanya. Ndugu zangu, tunawatukana wawekezaji kama vile ni invaders, ni kama wametuvamia. Hawa watu tukiwaambia kesho tu wanaondoka. Leo tunawaambia wezi, ni mikataba tumefanya wenyewe, sheria tumetunga wenyewe. Leo tunawawita wezi, eti tumekamata makontena 700. Kwa nini yameanza kusafiri leo? Vyombo vya usalama havikuwepo. Tunachokisema sisi kama Watanzania, mbinu mnayotumia sio sahihi, njia mnayotumia sio sahihi, kwa sababu inatuingiza chaka zaidi. Na niwaombe kama bunge, tunachotakiwa kufanya hapa ni kuiomba serikali iengage, tuingie kwenye majadiliano badala ya kufikiria kwenda mahakamani, kwa sababu na wagarantii kama wakitupeleka mahakamani, we are going to lose big time whether you like or not. Cha msingi bunge tungetoa ushauri badala ya kufukuza investors tunawatukana. Ma investors wale wanaweka heavy money.
Kama tumeongwa hela, nyewe mliongwa zaidi.
Waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu.
Kama tuliongwa hela, nyewe mliongwa zaidi. Mikataba mliingia wenyewe na mmeifanya hii nchi ya try and error. Alafu leo mnasema eti tuwe wazalendo. Bunge lililoisha kuna mikataba mingi, sheria nyingi zimetungwa hapa kwa hati ya dharura, na hizi sheria nyingi tumekuwa tukizipinga, tukijaribu kuwashauri, lakini huwa hamsikii. Niwaombe wabunge, hebu tuache kujitoa ufahamu. Na wengi wenu hapa mnapiga kelele, hata hiyo sheria ya madini hamjasoma, hamjui hata hiyo migodi, mmekuwa washangiliaji tu kama Tundu Lissu anavyosema. Mmekuwa washangiliaji tu, hamjasoma hata hiyo sheria. Unakuja hapa ufanyi research, huwezi kuuliza maswali, wewe walichosema tu unashangilia shangilia tu hapa. Hili ni bunge la aina gani? Hebu tuache kujitoa ufahamu, turudi kwenye nafasi, turudi kwenye nafasi, tuache kujitoa ufahamu. Consequences zitakuwa, na wengi wenu mnapiga kelele tu kwenye majimbo yenu, hakuna lami, hakuna maji, hakuna umeme, mnatetea mambo ya ovyo tu. Tunachozungumza hapa, tunazungumza mustakabali wa taifa letu, sio ushabiki. Sio ushabiki wa kupiga piga makofi. Hujaletwa kupiga piga makofi hapa. Kasome sheria za madini, chimba vizuri, hakikisha unatetea maslahi ya nchi yako. Mheshimiwa Spika, nadhani hii dozi inatosha, nitarudi kidogo kwenye ufahamu.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane, twende kwa utulivu. Mheshimiwa Msigwa yeye ameshasema jimbo lake halina shida yote. Sasa mbunge mwingine mwenye shida zako, ukisahau kutaja mambo ya jimbo utakuwa hatarini. Mheshimiwa Jesca Kishoa atafuatiwa na Mheshimiwa.